Napenda nikukaribishe asubuhi ya leo. Kama nilivyoongea wakati tunasoma Zaburi, kama taifa kuna matukio mengi yanaendelea, tuendelee kumwomba Mungu. Usiache kuiombea nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni kwa John, kesho ni kwa ndugu zako. Usije ukasema mimi hainihusu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yako binafsi ombea. Yawezekana ni watu hawajaokoka, lakini wanatakiwa mjue Yesu, sio wafe kibudu. Yawezekana wameokoka wengine, sio kwamba wana dhambi sana. Ndio maana tunaomba rehema za Mungu. Rehema maana yake nini? Sio kwamba nimestahili, ila tu Mungu kwa huruma zako nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema Mungu ni mwenye rehema. Kwa endelea kuliombea taifa, endelea kuombea uongozi wa nchi. Tumesikia clip moja inapita, unabii wa taifa. Ile clip ni ya kishetani, ivunje. Usipende kusikia habari sijui damu sijui inakuja nini, kataa. Unaposikia kitu kama kile, shika. Baba, kwa jina la Yesu natengua unabii huu na ufuta katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani huja kwa kufanya nini? Kusikia. Unapoona kitu kimekuja kwenye social media kinakutisha, usikubali kutishika. Tengua, kataa, vunja, ndio apandishe hasira zako za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunauvunja na kusambaratisha katika jina la Yesu. Nchi itakuwa na amani na hakuna damu itakayomwagika. Mungu ataturehemu na kutunusuru na madhara yote. Haleluya. Asubuhi ya leo tuko katika mwezi wa 11 bado, na somo kuu mwezi wa 11 linaitwa malango ya maisha. Walikuwepo Ijumaa, tulikuwa na somo zuri sana. Unajua kuna wakati Roho Mtakatifu anakutumia mtu anakufundisha na wewe kuhusu malango ya maombi na kufunga. Lile somo ukipata muda lisikilize tena kwenye recorded, ni nzuri sana, litakusaidia mambo mengi sana. Ule mlango ni mkubwa sana. Sasa leo asubuhi tuna mlango mwingine ambao unafanana na huo. Katika Biblia hii, theluthi ya Biblia hii ya Agano la Kale, theluthi manake 35%, 30% imechukua hilo somo. Agano lote la Kale limetokana na hilo malango. Kwa ni malango ya msingi sana, lakini pia mwanzo wa Agano Jipya, kuanzia safari ya Bwana Yesu na safari yote mpaka anamaliza safari yake, somo hilo ndio malango ambayo amefungua njia kwa ajili hiyo. Inaitwa malango ya ndoto na maono. Ninatamani uyajue malango haya, yatakusaidia sana. Na watu wengi wamepata shida kwa sababu ukienda leo kwenye mtandao tunatafsiri ndoto, zipo peji nyingi. Swala ni kwamba ukifanya makosa mtu akakutafsiria ndoto ya uongo, maana yake unashirikiana na nabii wa uongo. Madhara yake kwenye maisha yako ni makubwa, kwa sababu zile roho umeziamini zinakuwa ni tatizo. Kwa katika safe au namna ya kuwa salama, tunashauri kwenye ndoto, unless kuna mtumishi ambaye unamwamini sana, jitahidi kumuuliza Mungu tafsiri, atakupa. Huwa tunachukua ndoto unaipeleka mbele za Baba. Baba, nimeota hivi, sijui mimi na sijui maana yake. Mwelezee Mungu kama unapiga story na mtu, Mungu ni baba yako, alafu mwambie naomba nipe tafsiri, naomba nijue nini nifanye. Mungu ni mwaminifu, atakupa majibu. Daniel alipoambiwa tafsiri ndoto, hawakupoteza muda kwenda kwa nabii wa kutafsiri ndoto. Walikwenda wakamwomba Mungu awape tafsiri ya ndoto. Mungu ana uwezo wa kutoa tafsiri ya ndoto. Sasa nataka kuongea kuhusu malango ya ndoto na maono. Unaposema malango, maana yake unaingia sehemu. Nilikwambia kwamba asubuhi ukija kanisani kuna mlango, ukitoka pale mlangoni ndio unaingia sehemu. Kwa hiyo malango maana yake inakupeleka kwenye hatua mpya. Malango maana yake yanakupeleka kwenye nafasi nyingine. Ndio maana ya malango. Kwa hiyo tunaposema malango ya ndoto na maono, maana yake ndio yanakutoa kwenye hatua moja kwenda nyingine. Labda sikiliza kwa makini. Watu wanajua kuhusu Abrahamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ndio tunamuona Abrahamu Mungu akimtokea, ambaye alikuwa na miaka 75. Lakini tunaona kwamba baada ya Mungu kumtokea akiwa na miaka 75, nini kilitokea kwa Abrahamu? Aliota ndoto. Ndipo Mungu akamtokea katika ndoto. Mungu akumtokea katika hali ya kawaida. Ikampa Abrahamu malango mapya. Ondoka katika nchi ya baba yako, nenda nitakapokuambia, na huko nitakufanya taifa kubwa, nitawabariki watakaokubariki, nitawalaani watakaokulani. Akampa ahadi zaidi ya 12 kupitia mlango unaitwa ndoto na maono. Lakini pia ni mlango ambao adui anautumia sana.
Kitabu cha Mathayo 13:25 anasema wakati watu wamelala, akaja adui akapanda magugu katikati ya nini? Ngano. Kwa kote kuwili, ulimwengu wa roho unajaribu kutumia maono na ndoto kama sehemu ya kuweza kutoa taarifa kwa wanadamu. Sasa ukiniuliza kwa nini Mungu ameamua kutumia maono na ndoto, siwezi kukwambia. Lakini nataka ujifunze somo hili kwa undani sana. Ukilielewa litakusaidia sana kwenye maisha yako. Tofauti ya maono na ndoto ni nini? Sikiza kwa makini. Ndoto ni wakati umelala usiku. Mwanadamu yoyote katika hali ya kawaida analala masaa mangapi kwa siku? Masaa 8. Hata kama usipolala masaa 8 ukalala masaa 5, kuna siku utalazwa tu. Yaani ndio seko ya watu na sayansi waelewe kwa nini. Lakini seko ya masaa 8, hata unasema leo nitalala masaa 3, baada ya muda fulani mwili wako utakataa. Unaweza kuwa unaendesha hata gari ukashangaa umelala hapo hapo. Lazima katika mzunguko masaa 8 lazima ulale. Ule unakwenda unaenda mpaka masaa 7 mpaka 8. Kwa hiyo ina maana kama siku moja ni masaa 8, ina maana kwa mwezi katika siku 30 ni masaa 240. Ina maana siku nyingi katika mwezi wako, siku kama 10 katika kila mwezi unalala usingizi. Mwanadamu ana maisha aina mbili. Maisha haya anaona kawaida na maisha kwenye ndoto. Tunaposema amefikisha miaka 70 mtu, maana yake miaka 30 kama 30, 28, 30 amelala usingizi. Kwa sababu asilimia 30, theluthi ya maisha ya mwanadamu ni ndoto, ni usingizi. Kwa hiyo unapokuwa umeishi lazima kote kuliko kuna namna Mungu alifanya. Kwa nini Mungu ameruhusu kulala? Kwa nini tusiwe unafanya kazi masaa 24? Ina maana kuna mambo mawili. La kwanza, Mungu anatamani mwili wako ukiwa umepumzika aongee na wewe. Na ndio fellowship ambayo Adamu alikuwa nayo kule bustani ya Edeni. Mungu anapenda kuongea na wewe. Lakini pia anasaidia kurudisha nyuma kutafakari maisha yako. Jambo la pili, kisayansi kulala kunasaidia kurejesha. Unajua mashine ni mwanadamu kama mashine inasaga. Wanasema mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe anakuwa na mawazo 50,000 kila siku. Yaani tofauti tofauti unapowaza mawazo mbalimbali 50,000 ambao unafanya maamuzi, hili naliacha, hili sitaki, hili nakwenda, hili nakwenda, hili nakuja, linaondoka, hili nakuja. Mawazo yanakuja kwenye kichwa cha mwanadamu 50,000 kila siku. Kwa hiyo ina maana akili yako inazunguka sana. Mengine unayaona, mengine huyaoni, mengine akili inapungua yenyewe. Kwa hiyo akili yako inakuwa na uzunguko mwingi sana, mwili unachoka. Kwa Mungu anaruhusu muda wa kurejesha, wanasema kurejesha mwili katika namna ya tofauti. Nataka kuongea nini? Nataka kuongea umuhimu na kwa nini nataka kuongea somo la malango ya ndoto na maono, kwa sababu usipojua hiyo itakusumbua. Lakini tambua, mwanadamu yoyote lazima aote ndoto. Hakuna mwanadamu aote ndoto, sio kidini, hiyo ni kisayansi. Wanadamu wote wanaota ndoto, na mara nyingi mwanadamu ana sehemu nne za usingizi. Wanasema sehemu ya kwanza ni ile unastuka stuka, wanasema unasinzia. Sehemu ya pili unalala usingizi mwepesi. Sehemu ya tatu unalala usingizi mzito, unarudi tena kwenye usingizi mwepesi ndio unaamka asubuhi. Ndicho Mungu alichoweka. Na ule usingizi mzito ambao ndio Mungu analeta, wanasema mwili unakuwa umeparalyze. Yaani unapoota ndoto mwili wako unakuwa hamna kinachofanya kazi, kila kitu kimelala. Inakuwa mara nyingi ni masaa 1.5 mpaka 2. Ndoto yote inakuwa ni kati ya saa 1.5 mpaka 2 katika usiku. Na naongea, nataka uelewe nini chanzo cha ndoto na tunakwendaje. Kwa nimekwambia mambo makubwa matatu. La kwanza, mwanadamu yote katika siku ya masaa 24, masaa 8 analala. Anaweza leo kalala masaa 2, lakini baada ya siku tatu lazima usingizi utakuja, lazima atalala. Cha pili, mwanadamu yote anaota ndoto. Ndio maana sio kila ndoto za kutilia maanani. Kuna ndoto nyingine, ndoto ambayo Mungu anaongea na wewe, kama umekaa vizuri na Mungu lazima utaikumbuka. Lakini kuna namna ya kukumbuka pia. Na mwanadamu anaweza kuota ndoto zaidi ya 10 kwa siku, usiku mmoja, ila anaweza kukumbuka moja au mbili. Ni kawaida, ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Na mara nyingi 80% ya ndoto zinasahaulika kwa sababu akili na mwili vinajua sio kitu sahihi. Ndio maana kama Mkristo ambaye umekomaa, unapoenda kulala usingizi, umepata usingizi usiku, Baba, ongea na mimi kupitia ndoto, nisaidie kukumbuka. Unaingia mkataba na Mungu ili unapoenda kwenye usingizi, kwa sababu pale huwezi kujua tena. Unapokuwa unafanya hivyo inakusaidia mambo. Tutaongea baadaye kidogo kwa nini tunaota ndoto kwa utukufu wa wa Mungu. Sasa ndoto ni nini na maono ni nini? Ndoto ni ile unaota ukiwa umelala usingizi, ambayo nimesema ni kawaida mwanadamu wote. Kama kuna raha ambayo Mungu ametupa ni kulala. Unapunguza mawazo mengi na shida nyingi, inakupa fresh mind na kuweza kurejea katika hali ya kawaida. Ndio maana Biblia inasema kwamba nilipojilaza mara nikapata usingizi. Na ndio maana saini ya kwanza kwamba una matatizo ya kiroho unapokosa usingizi. Usikae kimya. Sio wengine ukianza kukosa usingizi inabidi uingie kwenye maombi ya kufunga. Kwa sababu usingizi ni haki yako. Na yeye humpa usingizi mwema ampendaye. Na naomba nikwambie, ukikosa usingizi zaidi ya siku 3 4, lazima akili yako inakuwa less. Utatumia makahawa yote, baadaye akili ya kahawa nayo inagoma. Kwa usingizi, dalili ya kwanza hata kwenye afya, dalili ya kwanza kwamba afya yako itakuwa na stress kwenye moyo au mwili sehemu yoyote ni kukosa usingizi. Na ndio maana ni swala la kiroho, ni swala la kimwili pia. Lakini kimaandiko, unapolala mara nikapata usingizi. Sijawahi kukosa usingizi kwenye maisha yangu kama nimeamua kulala, kwa sababu nimeshajua na natamani na wewe ujue kwamba usingizi ni kati ya mkataba wako na Mungu na ni muhimu, ila usizidishe kwa sababu utakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ndoto. La pili ni maono. Sasa nisikize kwa makini kuhusu maono. Maono yako ya aina mbili. Kuna maono ambayo unakuwa umelala usingizi unastuka, alafu unaanza kuona vitu. Na Mungu mara nyingi anaonyesha picha. Sijui kwa nini Mungu ameamua kutumia picha kuonyesha vitu vingi, kwa sababu picha inaongea maneno mengi. Kwa maono ni kitu ambacho unakuwa umelala na unaanza kuamka kabisa usingizini ukaanza kuona vitu vinatokea katika maisha yako. Bwana Yesu aliona maono mara nne. Alipokuwa ametoka kwenye maji, baada ya kutiwa kwenye maji kubatizwa na Yohana Mbatizaji, alipoangalia mbinguni akaona mbingu zimefunguka. Alipotoka na Yohana pamoja na Petro walipoenda kule mlimani, akaona maono, akatokea Musa na Elia. Bwana Yesu akaona maono. Kwa kuna namna ambayo Mungu ameruhusu kuona maono wakati akili zako zinafanya kazi. Aina ya pili ya maono, nisikize kwa makini. Aina ya pili, unaweza kuwa umekaa sehemu likaja wazo zuri sana, na unajua hii ni mafunuo. Ulikuwa na kitu kinakusumbua alafu ukapata majibu, nao ni maono. Maono kwa kilugha ya kawaida sema ni vision, ambayo mara nyingi inakuwa mental faculty au ile akili ya kawaida ya mwanadamu inatumika. Ndoto akili yako haipo. Hiyo ndio tofauti kubwa. Kwa maono ndio maana nasema pasipo maono watu fanya nini? Potea. Na nikasema kama katika, niwaambie mabinti, nilikuwa naongea nao sehemu fulani, nikamwambia mwanaume yoyote unataka kuolewa naye, sifa ya kwanza ya mwanaume ni maono. Mwanaume ambaye hana maono ni kama binti mrembo ambaye hana brain, hana akili. Hauna tofauti. Kwa sababu Mungu ameumba mwanaume kuwa kichwa, awe na maono kuhusu maisha ya mbele. Maono ni yale ambayo ni mipango Mungu anakupa kwa ajili ya mpango wake alionao juu yako. Unapokuwa umetulia, anaweza kuongea nawe kutumia akili zako na fahamu zako, akakwambia nenda hivi. Wala uhitaji kuona picha sijui ya miujiza, sijui unaweza kunena kwa lugha. Anaifungua tu akili yako. Kuna kitu unakiona sio cha kawaida, kinaanza kuelekeza kwenye njia ambayo ni sahihi. Kuna mambo yanaweza kuwa yanakusumbua sana akili, lakini unashangaa kuna ufahamu unakuja ambao sio wa kawaida. Mungu anafungua. Njia nyingine anaweza kufanyia kama alivyomfanyia Petro, akatokeza wanyama kama wanne watano. Petro akasema wanyama ni wanajisi. Lakini pia anaweza kuonyesha kwa namna nyingine. Mfano, kuna watu walishaona maono kuhusu kanisa, wakaona watu wanaanguka kutoka juu ya kanisa, wanaona ghorofa kubwa. Kuna watu wanaona maono kwa namna hiyo, na wakiwa macho, sio wamelala. Lakini mwingine anaona maono amekaa chumbani. Nimesikia juzi mmoja ananiambia akamwona mtu, of course mama mkwe wake, mambo mengine nyumbani, anaingia ndani ya nyumba, anaenda kumkunja mtoto wake, anamuua. Kuna familia moja na matatizo magumu sana. Na alipoamka kweli akapigiwa simu na mama mkwe, anambia nataka kuja kusalimia. Akaniambia mchungaji, sasa nafanyaje, nimruhusu au nisimruhusu? Sasa sikwambie nilimwambiaje. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona maono ukiwa na akili timamu. Na Mungu anatamani uone maono kwa sababu ngoja nikwambie kwa nini. Ngoja nikwambie kitu. Tunaongea habari za ndoto na maono kwenye Agano la Kale. Lakini Agano Jipya ni haki ya Mkristo. Labda tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Huyu unielewe. Yaani kwenye kanisa bila maono na ndoto hakuna kanisa linalokwenda. Ukristo wetu ni bure bila maono na ndoto.
Nguvu ya maisha yetu yanatokana na maono na ndoto. Na ndio maana ni muhimu sana kuweza kujua hilo somo kwa upana wake ili uweze kupona, kwa sababu ukilielewa vizuri itakusaidia mambo mengi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 17. Sikiza kwa makini, nataka tukae kidogo dakika 2-3 ili uweze kuelewa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Maandiko yanasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu. Asema nani? Nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Sasa unasema ni wana kwa ajili ya watoto peke yake na binti? Nitakuonyesha vizuri. Twende chini kidogo. Anasema na vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Sasa ukienda kwenye Biblia ya Kiyahudi ambayo imetoka maneno ya Kigiriki, hii Biblia Agano Jipya yote ni Kigiriki, imeeleza vizuri, hakuna tofauti kubwa ya maono na ndoto. Kwa usije ukabaki unaanza kuhubiri wazee wanaona ndoto, huo ni utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya Biblia haiendi hivyo. Kwa kuna utabiri. Utabiri maana yake ni kuona mambo yanayokuja mbele. Utabiri maana yake ni kuona mambo kabla hayajatokea. Sikiliza mstari unaofuata. Anasema hivi, nataka tukamilishe pale. Mstari wa 18 anasema, naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kwa kila mtu amepewa namna ya kuweza kuona mlango wa mbele. Ngoja nikwambie kitu, kama huwezi kuona mbele, umekuja Dodoma, labda inawezekana usiwe hata Dodoma. Umeenda sehemu sikutakia hata kuwepo, usipoteze. Wanasema hamna jambo baya duniani kama kufanya jambo ambalo hutakiwa hata kulifanya kwa uzuri sana. Haina maana. Abraham asingepata ndoto na maono katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, tusingemwona Abraham kwenye sura ya 13 akiwa tajiri sana. Bwana Yesu alipokuwa na baba yake Yusufu ambaye ndiye alikuwa baba yake wa kumlea, kama asingeota ndoto usiku kwamba aondoke, Farao anataka kuua watoto, leo Yesu asingeleta ukombozi duniani. Lakini pia tunaona kwenye sehemu nyingi Mungu alipoonya watu kwenye ndoto. Suleiman, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, asingeota ndoto asingepata hekima, na kama angekosa ndoto asingekuwa na ujasiri wa kwenda mbele. Kwa ndoto inakufanya uwe na ujasiri wa kujua hiki ninachokifanya niko pamoja na nani? Na Mungu. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba ndoto na maono ni urithi kama malango kwa ajili ya watoto wa Mungu, na hususan watoto wa Agano Jipya. Ukiwa Mkristo, Bwana Yesu wakati anaondoka, kitabu cha Mathayo, Yohana sura ya 16 akasema, sitaacha yatima, nitawaletea msaidizi, ndiye Roho wa kweli. Na hapa kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 anasema nitamwaga huyo Roho. Kitu kikubwa mtakachokiona, wengi mtaanza kuona maono, wengi mtaanza kuota ndoto. Natamani kuona kanisa la watu wenye maono, watu wenye ndoto, sio watu wabangaizaji. Ubangaizaji maana yake nini? Unajiendeendea upo kwa sababu hujui mwelekeo wa maisha yako. Unajiendeendea hujui hata unaenda hapo, hujui unatoka wapi, kwa sababu hujielewi. Lakini ukipata maono, ukipata ndoto, umemaliza. Miaka ya zamani sehemu hii ilitumika sana kwa ajili ya kupata wachumba, lakini sasa matapeli wakaingia. Ndio maana nimekuambia kuhusu ndoto, uwe makini sana naye na kutafsiria, kwa sababu nishaona mtu ambaye anaambia bwana, wewe Mungu amenionyesha ndoto kwa mchumba wake, kumbe jamaa anamtaka mwanamke amuoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema, kwa anatumia gia ya Bwana, ndoa haitadumu hiyo. Muda sio mrefu ukweli utakapoonekana, kwisha habari yake. Kwa kuna mambo mengi yamejificha. Ndio maana sio kila mtu kumwambia ndoto yako. Chukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda mbali sana, nimeweka sawa kuhusu ndoto na maono, lakini zote ni njia ambazo Mungu anatumia kuongea na watu wake. Nataka sasa tuone baadhi ya mistari ya Biblia ambayo inaelezea kuhusu ndoto na maono, na baadaye tuangalie kwa nini umuhimu wa ndoto na maono, na baadaye tuende kwenye kuomba. Kitabu cha Hesabu Sura ya 12 mstari wa 6 anasema, kisha akamwambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Nimekwambia 30% au theluthi ya Biblia ya Agano la Kale Mungu alikuwa anaongea kwa ndoto. Au unaona wakubwa sana, hata kina Yakobo, sio kwamba walimuona Mungu, sio kwamba walimuona malaika, sehemu chache sana, sehemu kubwa aliota ndoto. Ondoka Yakobo, nitakuwa pamoja nawe. Ondoka Abraham, nitakuwa pamoja nawe. Umemaliza. Mungu akisema nitakuwa pamoja nawe katika maamuzi yako, umemaliza. Huna haja tena kumuuliza mtu yote. Lakini pia kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10 anasema, tena ninanena na hao manabii, nami nimeongea maono kwa watumishi wa manabii, nimetumia mifano. Mungu anaongea na ndoto. Napenda tuangalie mfano mmoja mkubwa sana wa Israel. Israel maana yake ni Yakobo. Naomba uelewe. Yakobo ndo alibadilishwa jina na Mungu akaitwa Israel. Kitabu cha Mwanzo sura ya 46 mstari ule wa 2 anasema, Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa. Yakobo alikuwa amekuja kuchukuliwa na watoto wake kupelekwa Misri, hakujua. Lakini baada ya Mungu kuongea naye kwenye ndoto, akamwambia chukua mizigo tuondoke. Wakaanza safari. Mengi yamefichwa. Dunia hamna macho naweza, ilikuwa milango isiyoonekana kwa macho. Lakini pia mtumishi wa Mungu Daniel, kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 19, Mungu aliongea naye kwa sehemu kubwa kwa mafunuo ya ndoto. Nakumbuka Daniel alikuwa mfanyakazi wa serikali wakati huo, alikuwa kiongozi mkubwa. Abraham alikuwa mfanyabiashara. Yakobo alikuwa mkulima. Isaka alikuwa mkulima. Yakobo alikuwa mfanyabiashara mkulima. Kwa Mungu anaongea na watu wa aina zote, na njia anazotumia ni ndoto. Kwa hiyo inaweza kuwa unafanya shughuli yoyote, Mungu anapenda kuongea na wewe kupitia ndoto. Danieli 2:19 anasema, ndipo Danieli akajibu alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, maono. Anasema basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Ni mifano iko mingi. Tukianza kupitia kwenye Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Ufunuo wote ni ndoto, ni maono. Ufunuo, kitabu chote cha Ufunuo ni maono. Kwa Biblia imeanza na maono na ndoto au mpango wa Mungu, kitabu cha Mwanzo imemaliza na maono, ikielezea kuhusu tunakokwenda, kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa Biblia imeficha siri za ndoto na maono. Na ndio maana nimekwambia kuwa makini kumshirikisha mtu awaye yote mwenye damu na nyama ndoto zako na maono yako. Kwa sababu akikutafsiria vibaya imekula kwako. Nabii wa uongo. Kwa sababu mtu akitafsiri kitu ambacho Mungu hajaongea naye ni uongo, ni utapeli. Na atakwambia kitu ambacho anakihisi. Ndio maana kuna mtu anakwambia ukiota ndoto umeona nyoka, ujue ni vita, ingia kwenye maombi ya kufunga siku 7. Nimesikia juzi mmoja anamwambia mtu, wewe kuna nyoka ilisimamishwa kama mti akaponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba kila nyoka ni shetani. Kwa sio tafsiri ya kikawaida. Ina maana kuna namna unataka kutafuta namna ya kusema au kuweka sawa. Ndio kuna alama za ndoto. Ndio maana Waisraeli wote, hata Yusufu alipokuwa amewaambia ndugu zake kuhusu ndoto zake, walijua kwamba anaongea nini, kwa sababu ana uwezo wa kujua ndoto. Lakini usiende kwenye nabii wa uongo kwa sababu atakudanganya. Yaani kwenye ndoto ya uhalisia usiwe makini sana. Labda nikwambie ukweli, kwenye ndoto kutafsiri lazima ujue mazingira ya mtu ambaye analeta ndoto. Kwa lazima ujue historia yake, kwa sababu vinginevyo utaenda kwenye general interpretation ambayo itakutoa nje. Au Roho Mtakatifu anapoanza kuongea, unaweza kukuta Roho Mtakatifu anaanza kuongea na wewe pale pale. Ndio ukipata neema hiyo, unaweza kumwomba Mungu akupe hiyo roho. Ipo. Mtu anapoanza kuongea, Roho Mtakatifu anakuambia hiki kitu kinakwenda hivi, kitaishia hapa.
Ipo sana katika hata maisha yangu ndio katika njia hiyo. Kwa kuna ndoto nyingi nikisikia tu napata tafsiri na shuka. Lakini wakati mwingine unatumia akili. Sasa ukitumia akili unampoteza mtu. Ile ndoto inakuwa badala ya kuwa ni baraka inakuwa ni laana. Chukulia Abraham, Isaka, Yakobo wangeenda kutafsiriwa ndoto na mtu mwingine, angewaambia nini? Abraham alipoambiwa na Mungu toka, angeenda kumwambia mtu mwingine, angemwambia hiyo toka manake yani toka nje ukaote jua, angempa tafsiri yake. Na wengine ni wajinga kabisa, kuona tafsiri ndoto mpaka unaona kabisa unaongea uongo, hakuna uhalisia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaota ndoto? Kwa nini tunaota ndoto? Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29:29 inasema kuna mambo tumefunuliwa haya ya mwilini ya kawaida, lakini kuna mengine Mungu ameyaficha kama siri, na ndio maana anayafunua taratibu taratibu. Mungu kama Mungu, kama mfalme, kama mkuu, ana mambo yake ambayo ni siri, anataka kufunulia kwa taratibu taratibu. Mengine tumefunuliwa, mengine hatujafunuliwa. Lakini ukisoma Daniel wa pili sura ya 21 na 22 anasema, anaongea kuhusu Nebukadnezar ambaye alikuwa ni mfalme wakati aliota ndoto. Aliyeweza kumtafsiria ni Daniel, aliyempa tafsiri ni Mungu. Kwa sababu Nebukadnezar aliita wakuu wote kutafsiri ndoto yake, ilishindikana. Lakini pia tunamuona Yusufu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41, alipoota ndoto Farao akaenda kumtafsiria. Kwa hiyo ina maana kanisa la Mungu kutumia Roho Mtakatifu lina uwezo wa kutafsiri ndoto. Na ndio maana kama huwezi kutafsiri ndoto tutakusamehe mara ya kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, baadaye tutaanza kuuliza maswali, huyo Mungu wako unaishi naye vipi? Kwa sababu kama hujui kutafsiri ndoto, kama kuna kitu cha kuomba Mungu cha kwanza, Baba nipe neema, naomba uwezo wa kujua kutafsiri ndoto. Roho Mtakatifu ndani yangu nipe neema ya mafunuo kujua kutafsiri ndoto. Ni jambo la msingi sana. Kama huwezi, muulize Mungu akupe neema. Hicho kipawa ni cha kwako, ni haki yako. Hakuna mtu, sio sako hapa ni mchungaji ndio amepewa right au sijui ni prophet nani. Usichanganye mambo. Hilo ni agano la kale. Sijasema hakuna maprofeti, lakini wengi tumeona uongo mwingi na tumeona watu wakidanganywa na kupotezwa kwa sababu ya maneno ya watu wanaojiita maprofeti. Napenda uwe na safety. Safety maana yake usalama. Hebu muombe Mungu akupe neema ya kujua namna ya kutafsiri ndoto. Mungu ni mwaminifu kwa sababu Roho Mtakatifu amemwaga kwa watu wote sasa, na Mungu atakupa neema. Ngoja nikwambie, bora ukose tafsiri ya ndoto kuliko ukatafsiriwa ndoto uongo. Narudia tena, bora ukose tafsiri ya ndoto kuliko ukatafsiriwa tafsiri ya ndoto ambayo ni ya uongo. Mungu akupe neema hiyo, bora kanayo, iandike, isubiri, kuliko ukaenda kwa mtu akakupiga fix alafu ukachukua hatua, kumbe nabii wa uongo. Gharama yake ni kubwa, sio ndogo hata kidogo. Kwa ya kwanza, kwa nini tunaota ndoto? Mungu anapenda kufunua siri za maisha, anapenda kuonyesha mambo yajayo. Anasema kuficha jambo ni kwa faa kwa mfalme, kulifungua jambo sio la mfalme. Ndio siri ilikofichika. Na Mungu anabaki Mungu kwa sababu ya mambo ya siri na maisha. Maisha yote ni siri. Nani mwambie mwingine aende Kariakoo, mwingine akakaa nyumbani? Nani mwambie mwingine atoke hivi? Hawezi kujua. Kuna siri nyingi za maisha. Kuna mambo mengi yamefichika. Unahitaji kupata mtu ambaye ni mzoefu, mtu ambaye ndio mkuu wa dunia, aweze kukupa tafsiri ya ndoto kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia Mwanzo 41, unaweza kuwa umepata mchumba wa kike au wa kiume. Mungu anaweza kuongea na wewe kuhusu ndoto. Cha msingi tusije tukafanya kama ni sehemu ya kawaida ya maisha kuthibitisha kama kweli ni mke au mume wako. Sio neno, ni mambo ya kawaida kumuuliza Mungu akakutafsiria kupitia ulimwengu unaitwa ndoto. Lakini pia kuna kazi.
Kuna binti moja alipata kazi tatu kwa wakati mmoja. Ametafuta kazi miaka 3, baadaye akapata kazi tatu zote pamoja hizo hapo. Aende kazi ipi na ipi aiache? Au biashara, umepata mtaji wa milioni 10 au milioni 1 au 50,000, ufanye biashara ipi? Unaweza kumwomba Mungu akakupa tafsiri kwa kupata majibu ya mambo magumu. Unapoona mambo yamekuja kwenye maisha ambayo ni magumu sana, jaribu kumwomba Mungu unapolala, Baba, ongea na mimi kwenye ndoto, sijui nifanye nini, sijielewi. Mungu ni mwaminifu, atakupa majibu ya maswali yako magumu. Jambo la pili, kwa nini tunaota ndoto? Ili kupata mwelekeo wa maisha. Ngoja nikwambie kitu. Hujajua Mungu alikuumba kwa sababu ipi. Unaweza kuwa unaishi, umekaa, ujielewi. Nimeongea habari za Yakobo, kitabu cha Mwanzo 46 mstari wa 2. Yakobo anatakiwa kwenda nchi ya Misri, hajawahi kufika. Anahitaji uongozi ili aende au asiende. Abrahamu anakaa nchi ya Uru wa Kaldayo, anatakiwa kupata mwongozo aende hiyo nchi au asiende. Hata kwenye safari hii, safari baba, kuna msiba umetokea, naomba mwongozo. Mungu atakupa mwongozo kupitia ndoto. Mara nyingine pia kupitia maono. Ngoja nikwambie sasa hapo, nikuelezee vizuri. Maono wakati mwingine ni ile amani ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba lazima uanze kuona ni picha ni kubwa limetokea. Anasema amani ninawapa, amani yangu ninafanya nini? Nawachia. Amani niwapae mimi si kama ya ulimwengu. Kwa amani ya Mungu ndani yako, ambayo ndio alama kubwa sana kwenye maisha ya Mkristo kwa namna ya maono. Chochote kinachokunyima amani na umemwomba Mungu sio cha Mungu. Kimbia, hata kama kizuri, hata kama kitamu, hata kama kinapendeza, kataa kuendelea katika jambo hili. Jambo la tatu, kwa nini tunapata maono na ndoto? Kitabu cha Ayubu sura ya 33. Natamani hapo tukae kidogo nielewe vizuri, kwa sababu ni pa muhimu sana kwenye maisha yako. Labda tuweze kusoma pamoja. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 18. Ni mstari wa muhimu sana kukumbuka. Anasema, kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili. Ndoto inakuja mara ya kwanza hiyo hiyo, unakaa tena siku ya pili ndoto hiyo hiyo. Mpendwa katika Bwana, jua Mungu anaongea na wewe, usio mjinga. Hey, angalia. Hii ndoto mbona inarudia bana, naota tu. Haiwezekani ndoto ikarudia mara mbili hiyo hiyo. Anasema kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. 80% ya matatizo ya maisha ya mwanadamu ni kutojali ndoto. Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo yafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu na kiburi, na yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Mambo makubwa manne. La kwanza, kukuzuia usifanye mabaya. La pili, kukupa mwelekeo. La tatu, kukuonya juu ya watu unaoshirikiana nao. La nne, kukusaidia usipotee katika kiburi. Kiburi maana yake nini? Kuacha njia ya Bwana. Kiburi maana yake nini? Kuacha njia za Mungu. Kiburi maana yake ni kukosa muda wa kuomba. Kwa kuna ndoto zinakupa maonyo ya aina hiyo. Mungu anatupenda wapendwa katika Bwana. Na Mungu anatupenda, ila inahitaji maarifa. Anasema watu wangu wanapotea kukosa nini? Maarifa. Anasema kwa sababu umeyakataa maarifa na mimi nimekukataa. Kwa kama kuna maarifa ya kiroho, mojawapo ni maarifa ndoto na maono. Usipojua imekula kwako. Sasa nielezee baadhi ya ndoto za kawaida sana kwenye maisha ya binadamu. Ziko zaidi ya 500, lakini nitaelezea tu baadhi za kawaida zinatokea.
Ambazo zimekuwa na tafsiri ya maonyo mara nyingi. Ndoto moja wapo ambayo imekuwa ni common sana ni ile ya kufanya mtihani alafu umalize, au kufanya mtihani ukirudia darasa ambalo ulishamaliza darasa la saba miaka zaidi ya 30 iliyopita, alafu unakutana na rafiki zako wale wale ambao mlisoma darasa la saba, mnacheza na baadaye mnafanya mtihani. Ni ndoto ya kawaida sana kwenye maisha ya mwanadamu yoyote. Hizo ni ndoto za kawaida na tafsiri zake ziko kawaida pia. Wanasema ni tafsiri za wazi, hazina mficho. Kwa maana ya kwamba inawezekana mambo mawili. La kwanza, Mungu anakutaka upate elimu fulani, maarifa fulani ili akusaidie kwa ajili ya maisha yanayokuja mbele. La pili, Mungu amekuacha ukae sehemu moja kwa muda mrefu kwa sababu kila akitaka ukue, ukui. Ina maana umepunguza muda wa kusoma neno, umepunguza muda wa kuomba. Kwa Mungu anataka uweze kupita huo mtihani ili uingie kiwango kingine. Lakini kwa sababu umekuwa umepunguza mambo, ina maana muda wako mwingi unatumia kwa ajili ya jambo ambalo sio sahihi. Lakini la tatu, kuna mambo Mungu amekuachia, anataka uyamalize, lakini umekuwa ukiahirisha kila mara. Kwa anatamani uweze kuchukua hatua sasa na kuyakamilisha. Kwa hiyo ndoto iko wazi. Hiyo ni ndoto inatokea kwa watu wengi sana, sio mtu mmoja, wawili, watatu. Almost wanadamu wote wamepitia katika ndoto kama hiyo. Kwa ukichukua ndoto kama umeota, la kwanza nimekwambia njia nzuri ambayo ni rahisi zaidi, mwambie Baba, nimeota ndoto hii, naomba nijue tafsiri. Lakini ukipata neema ya kujua amani ya Mungu, ndio maana natoa maelezo kama haya, unaweza kupata amani kuhusu jambo fulani, chukua hatua ya maombi, itakusaidia. Ndoto ya pili ambayo ni ya kawaida sana, kuota umepoteza meno au nywele zote zimeondoka kichwani. Ni ndoto za kawaida sana kwa wanadamu. Ninaongea ndoto za kawaida ambayo ina maana utukufu unaondoka. Ina maana kama ni kazi utakuwa unashushwa cheo, kama ni biashara lazima utaibiwa, kama ni kilimo wadudu watakula, wanyama watakula, mifugo. Utukufu ambao ni neema ya Mungu imeondoka. Au wakati mwingine kama ni dhambi basi inaenda kutokea. Kwa inakupa maonyo. Hizo ni ndoto za kawaida. Lakini pia kuna ndoto ambayo unaota mtu, ndoto nyingine ambayo ni ya kawaida sana kwenye maisha ya binadamu ni ndoto ya ndoa. Mara nyingi watu walio katika ndoa, ukiota katika ndoa mara nyingi, naongea kuhusu jumla jumla, maana yake kuna mtu mwingine anaingia katika ulimwengu wa roho kuharibu ndoa yako. Mara nyingi anakuwa na sura ya mwanadamu, lakini nia yake ni kuweza kutenganisha. Na mara nyingi ikishatokea ndoto kama hiyo, ugomvi unaanza ndani ya nyumba, watu hawaelewani. Ni maroho ya mapenzi na mahusiano. Na mara nyingi watu wanaota ndoto kama hizo, baada ya muda sio mrefu wanaanza kuota ndoto za mapenzi, na ndipo wanapopotea, kwa sababu utukufu wa Mungu unaondoka, kwa sababu mapepo mengine anafanya anaingilia ndoa au anaingilia maisha yake. Kama atakuwa hajaolewa au hajaoa, maana yake utashangaa ameshindwa kupata mke mzuri au amepata matatizo ya uzazi, kwa sababu ile roho katika ulimwengu wa roho inafanya kazi katika namna hiyo. Ndio maana tunafanya counseling mara nyingi ya matatizo ya ndoa, unaanzia kwenye ndoto, kwa sababu kuna siri zimejificha kwenye ndoto. Na Mungu haongei mara moja. Ninaongea kuhusu ndoto inayojirudia, siongei kuhusu ndoto ambayo inatokea mara moja inapotea. Hiyo achana nayo. Mungu anaongea mara moja, mara mbili. Cha msingi ujue sasa hapa naongelewa na Mungu, nitulie chini nijue tafsiri yake ni nini. Lakini pia kuna ndoto mara nyingi watu wanaota za ufunguo mawili. Umepewa ufunguo, maana mlango umefunguliwa. Umepoteza funguo. Kapige magoti, mwambie Baba nipe akili. Akili zinaweza kuwa zimepungua au kuna jambo limetokea katika maisha yako, adui ameiba, kama ni kupoteza funguo. Lakini pia funguo inaweza kuashiria mwanzo mpya katika maisha ya mwanadamu au majibu ya maswali ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha ya mtu. Kwa nayo ni ndoto ambayo ni ya na ndoto za kawaida. Hiyo kila mtu, mara nyingi watu wengi wameota, sio mimi peke yangu au wewe peke yako, watu wengi wameziota. Au unafika sehemu unapoteza hata kitu kilichokuwa, mfano unaota umekuwa ulikuwa na gari au pikipiki au baskeli, umepaki mahali alafu umesahau umepaki wapi. Funguo. Ulimwengu wa roho Mwivi amekuja kuiba. Lakini pia Mungu anaweza kufundisha kwamba anakuonyesha funguo kwa ajili ya maisha ambayo yanakwenda. Lakini ya nyingine ambayo imetumiwa vibaya na manabii wengi, kwa sababu kwenye kanisa kama unaweza kukuta inatokea ndoto hiyo mara nyingi sana, ndoto ya ufagio. Hujasikia makanisa anasema Jumapili ijayo tunaenda kumfagia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanabeba mafagio barabarani, je, kutana nao? Kwa sababu mchungaji ameota ndoto ya mfagio. Mara nyingi inakuwa na mambo mengi ndani yake. Watu wengi wakichukua mfagio katika ndoto ukakatika, maana yake nguvu ya maombi imeisha au vita vimekushinda. Lakini ukipata mfagio ambao unafagia, maana yake mara nyingi kwamba uko vizuri na endelea kufanya ile kazi ambayo unaifanya. Ina utukufu wake tofauti kidogo na ndoto za kawaida kabisa. Lakini kuna ndoto ya mishumaa. Usizani watu wa dunia wanapoweka mtu amekufa wanaweka mshumaa unawaka. Maana yake nini? Ni tafsiri ya kidunia, ya kiroho. Sasa mshumaa uko aina mbili, inaweza kuashiria nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea, ikaashiria nguvu ya Roho Mtakatifu imezima. Ndio mwisho. Kwa hiyo Mungu anapokuonya sio kwamba anakwambia ndio umeishiwa, anachukua hatua. Chukua hatua, ndio maana Mungu anaongea na wewe katika namna hiyo. Lakini ndoto nyingine ni ya kuoga. Sasa unataka unaoga maji aina gani? Maji machafu, maji masafi, maji mabaya. Ni ndoto ambazo zinatokea sana kwenye maisha ya Wakristo na watakatifu wengi, na hairudi, sio mara moja, inakuwa mara moja mbili. Na unaweza kuta umesahau ndoto nyingine zote, lakini hii ndoto kwa nini naikumbuka? Unajua unatakiwa na akili na wewe kujiuliza, usio kama mjinga. Ndoto mimi sikumbuki, lakini hii ndoto kwa nini inanirudia kwangu? Kwa nini inanisumbua? Ina maana Mungu anaongea na roho yako. Lakini sawa sawa, moja nikwambie ukweli, mambo ya kiroho, kwa sababu naishi katika mwili, huwezi kuyajua. Na ndio maana kuna ndoto zishatokea mara mbili tatu, lazima ufunge na kuomba ili upate mwanga wa kuwa katika roho, kwa sababu ukiwa katika roho mafunuo yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lile giza unaliona kama giza linaondoka, unakuwa uwezo wa kuona mambo ambayo hayaonekani. Na ndio maana katika Ukristo kufunga ni tabia ya Mkristo. Nilikwambia siku moja, kama umefika hatua ugali, wali, chipsi, kuku vinakusumbua, huwezi kuviacha kwa ajili ya Bwana, hujaokoka bado. Wala sikudanganya. Lazima ifike hatua vitu kama hivyo, ikibidi kwenye mambo fulani kwenye maisha yako useme no, hapa naingia gia namba 2. Huwezi kufa kwa kufunga siku moja, siku mbili, ila pia usizidishe, sababu kuna watu wameshafanya fashion show na wengine tumewazika, tunafunga siku 7, siku 40. Nani amemwambia? Amua tu. Uwe makini, sio kwamba kila kitu ninacho. Lakini pia unaweza kuota ndoto ya miti ambayo ni common. Naongea ndoto ambazo ni common. Miti inatembea au miti inafanya kitu. Miti mara nyingi inawasilisha watu. Ndio maana yule mtu Yesu alipomponya kwenye macho akasema naona watu kama miti wanatembea. Sasa miti inawasilisha aidha miti au wakati ile mti unawasilisha familia yako. Mwingine akaota mti una wadudu wengi. Mungu akampa neema ya kujua kwamba familia yake kuna mambo anatakiwa yavunje. Hawezi kutoka bila kuvunja kwanza kwenye msingi wa mti. Mti maana yake ni familia, mti ndio maana umetokea huku na kule. Kwa hiyo akasema anachukua hatua, akaomba siku mbili tatu. Baba, katika jina la Yesu navunja misingi mibovu kwenye familia yangu. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, hakuna kitu kinaweza kuzuia kwenda mbele katika maisha kama kutojua misingi ya familia. Ndio maana mtu anaweza kuwa mchungaji, lakini kwa sababu kuna msingi wa uzinzi kwenye familia, siku moja anakula skendo sio kawaida. Kwa sababu ni matter of time, ule mzizi lazima utatokea. Kwa Mungu alikupa neema ya kuona. Maana yake kwamba vunja hiki kitu kitakusumbua, kiondoe. Lakini pia kuna watu wanaota ndoto wakiwa wanaomba. Hiyo ni ndoto nzuri sana. Manake kazana, songa mbele, uko vizuri. Au kama unakuta ulikuwa uombi, maana chukua hatua nzito ya kuomba. Lakini mara nyingi huwezi kuota. Kama ulikuwa uombi, utaota ndoto ya kuvuliwa nywele. Mara nyingi ukiwa unaomba, maana yake uko vizuri. Songa, kazana, usiache, kuna neema kubwa mbele yako. Lakini pia kuna ndoto ya mvua kubwa. Sasa inatokana na mvua aina gani? Inaweza kuashiria vitu viwili. Ngoja nikwambie kitu, haijalishi nini, ndani ya moyo wako ndoto ya adui utaijua, ndoto ya shetani utaijua, kwa sababu ya amani ya Mungu. Mwisho wa ndoto kama ni amani ya Mungu itakupa amani, kama haina amani hiyo kwake ni vita. Pambana, tengua, fanya kazi nzuri. Lakini kuna watu wanaota ndoto za samaki. Watu wengi ambao wameitwa katika utumishi wanapata ndoto za samaki. Kuna kitu cha kuchukua kwa ajili ya kuitwa katika kazi ambayo Mungu anakuwa Amekusudia. Lakini pia unaweza kuota ndoto za malaika. Mpendwa katika Bwana, Biblia inasema kwamba kama ilivyokuwa uchovu wa kufikiri ndivyo ilivyo ndoto. Ziko ndoto nyingi, mamilioni, na usije ukapoteza muda kutaka kujua tafsiri. Mimi nimetoa mifano hapa kwa maana nakwambia kwamba Mungu anaweza kuongea na maisha ya watu kupitia ndoto na maono. Lakini natamani wewe pia, nakutaka kuonyesha umuhimu wa wewe kuchukua hatua unapoona umeota ndoto. Usiache, ichukulie hatua ili iweze kuleta matokeo ambayo Baba ameyakusudia juu ya maisha yako. Asubuhi ya leo mbele yetu tumejifunza somo ambalo ni pana, somo ambalo ni kubwa. Ninatamani mambo matatu yatokee kwenye maisha yako. La kwanza, kama kuna ndoto ilitokea huko nyuma, tunaenda kuifuta ambayo ni adui. Labda nikwambie kitu. Shetani anapoleta ndoto mathalan ya vyakula au vitu fulani, ni kwamba sio kwamba matatizo yanaanza pale pale. Unaweza kusema kwamba ugonjwa baada ya kuota ndoto fulani ndipo nikapata matatizo ya mkono. Sio kwamba ni pale pale. Shetani anapanda mbegu. Kwa unapozidi kuishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ndipo mbegu inakuwa. Mtu alipata kansa, lakini ile kansa ilipandwa na adui miaka 5 iliyopita. Kwa ndoto nyingi unakuta kama mbegu unapoipanda inaanza kuota, inaota. Ikishashika mizizi uitoi, inaweza kuondoka na mtu. Ndio maana Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo 13:25, ukienda mstari wa 26, 27, 28, anasema wacha ngano zikue na magugu. Kwa sababu tuking'oa sasa hivi tutaharibu ngano. Ndoto za adui ni mbegu kwa ajili ya uharibifu. Kwa hiyo inabidi uzing'oe mapema. Kwa hiyo tunachoenda kuifanya, kama kuna ndoto uliota unaijua au ijui, tunaenda kuifuta katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Uanze upya. La pili, kama kuna ndoto ulidharau, ulikuwa haina maana, tunaenda kuomba Mungu kwamba kuanzia leo ndani ya siku hizi tatu Mungu airejeshe kwako ili kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aongee na wewe kupitia ndoto, kwa sababu Mungu anatupenda na ndio mpango wake. Ndio maana tunafundishwa somo hili, kwa sababu bila huo mlango utabaki pale kwa muda mrefu sana. Lingine tunaenda kuomba Mungu akasababishe kwamba kuanzia sasa akupe neema ya kujua kutafsiri ndoto. Roho Mtakatifu akae kwa wingi ndani yako, akupe tu hekima na busara, lakini pia lazima ujifunze pia neno kwa sana, kwa sababu ndoto nyingi zinatokana na neno, tafsiri ya neno la Mungu. Lakini hiyo hekima ipo. Kina Abraham, kina Isaka, kina Yakobo, kina Daniel, sio kwamba walikuwa wamesoma Biblia, hakuwa na Biblia wakati huo, lakini waliweza kutafsiri ndoto. Kwa sio lazima kwamba umekaa na neno la Mungu, ni neema, ni Roho Mtakatifu. Ukishaanza kujenga ule msuri, baadaye unakuta umekuwa mzuri, unaanza kuelewa vizuri, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa Mungu akupe neema hiyo ili uweze kupona na kwa namna hiyo ukalete matunda mazuri. Lakini mwisho tunaenda kuvunja. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu anasema hivi, kabla sijapata ajali lazima niote ndoto fulani. Mwingine anasema hivi, kabla sijafanya dhambi lazima nirudishwe sehemu fulani, lazima nitaota ndoto siku mbili tatu kabla. Narudishwa kwenye nyumba ya zamani ambayo ilikuwa imekaa zamani sana. Nikishaota tu hiyo ndoto najua kuna jambo baya linatokea, au najua jambo fulani. Hizo ni ndoto za adui, inaita mtandao wa adui. Mtandao wa adui maana yake anazunguka kila baada ya muda fulani anarudi kwenye sehemu yake. Huo mtandao tunaenda kuutengua leo katika jina la Yesu. Nafsi yangu yakutamani, tusimame.
Ya kutamani
Roho yangu
roho yangu yaona kiu
yaona kama yala
kama yala atamanivyo maji ya mto.
nivyo maji,
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
nafsi yangu yakuta. Nisikize kwa makini. Biblia inasema Mungu hawezi kufanya jambo, iwe ni ajali, iwe hata jengo kuanguka, iwe ni matatizo kwenye maisha yako, bila kuwafunulia watu wake. Ukiona vitu vingi vinakukuta kwa surprise, jua kwamba hujakaa vizuri katika ndoto. Mungu anaongea usikii. Mwambie Baba, kila jambo kabla lijatokea ulione, hata kama kuna msiba kwenye familia yako unaliona. Unakuwa na nafasi ya kuzuia au kuruhusu.
Ndio maana ya kuwa nabii katika nyumba yenu. Ndio maana mtu mmoja akasema, bwana, niliota ndoto kuhusu baba yangu, nilimuona kwenye ndoto kabisa alikufa, lakini nilishamuona. Mungu kama alikuwa ananiambia hivi, alikuja kuniaga usiku. Nikamwambia mjinga wewe. Wewe umeota mpaka ndoto, ungeomba Mungu angeizuia. Ungeomba Mungu angeweza kumsaidia. Ngoja nikwambie, uzima na mauti ni dakika moja tu. Sio kama mtu mgonjwa sana lazima afe. No. Na wala sio mzima sana lazima atakuwa mzima. No. Maisha ni fumbo. Una nafasi ya kubadilisha historia yako, historia ya watoto wako na historia ya jamii yako ukijua siri za ndoto. Roho yangu yaona kiu
Kiu kama
kama yana
atamani
atamanivyo maji ya mto.
Baba, nafsi yangu tamani
E Baba yangu we ya kutama. Hatua ya kwanza kabla tujaenda kwenye maombi, kama kuna mtu hajaokoka naomba upite mbele tuombe pamoja sala toba. Usiingie katika maombi haya kama na Yesu. Kama kuna mtu anahitaji kumpokea Yesu asubuhi ya leo, pita mbele tafadhali. Na Bwana Yesu ataingia nafsini mwako na kukupa neema.
yaona
Bila hiyo inakuwa haina maana. Kwa nitoe nafasi kama kuna mtu. Roho yangu ya kutamani,
kiu
nafsi
yangu
yaona kiu kama yana
ayala
atafutavyo maji ya
ya mto.
Baba yangu
Baba, nafsi yangu ya
ya kutamani. Shika moyo wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa mafunuo haya. Asante kunikumbusha yale yanipasayo kuyafanya kwa utukufu wako juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo naye. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu unaniwazia mema. Asubuhi hata jioni unanitakia mema Bwana, na ni lengo lako Bwana kunipa mema ya nchi. Nashukuru kwa neema yako juu yangu, juu ya familia yangu na juu ya maisha yangu. Nashukuru kwa upendo wako katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninainua familia yangu mikononi mwako, nainua maisha yangu mikononi mwako, ninaomba kibali Bwana, tamka neema kwa ajili ya familia yangu. Bwana, tamka neema kwa ajili ya nyumba yangu. Naomba rehema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo nimeshika moyo wangu, naomba Bwana, kupitia mafundisho haya nipate usingizi mwema. Ninakataa roho ya kukosa usingizi, toka kwenye maisha yangu, shindwa katika jina la Yesu. Baba, hali yoyote ya kupata shida, ya kupata usingizi, kuanzia leo ng'oka, ng'oka, ng'oka! Achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, toka katika jina la Yesu. Baba, umesema utampa usingizi mwema wale wakuchao wewe. Ninaomba kupitia ibada hii kuanzia leo nipate usingizi mwema, nilale kwa amani na nikaote ndoto kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Baba yangu, Baba yangu, ninakushukuru kwa maana kupitia kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 umesema umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote za wale adui, na hakuna kitakachonizuru. Hivyo Bwana, ninachukua mamlaka katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninaomba ndoto zozote ambazo nimewahi kuota, nazojua au nisizojua, ambapo adui amepanda mapando, ambapo adui amepanda uharibifu, leo kwa jina la Yesu ninang'oa mapando ya adui, ninafuta mipango ya adui. Ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, Katika jina la Yesu, toka adui, achia mipango yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba pando lolote ambalo limepandwa katika ulimwengu wa roho, juu ya roho yangu, juu ya mwili wangu, juu ya nafsi yangu, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, naomba pando lolote ambalo limepandwa katika mti wa nyumba yangu, nyumba baba yangu, nyumba mama yangu, ambalo linanifuatilia na mimi leo, kwa jina la Yesu ninakata pando hilo, ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, naomba ondoa mapando yote ya adui, safisha kwa damu ya Yesu, futa kila mpango, futa kila mkakati katika jina la Yesu. Baba, naomba kuanza upya. Baba, naomba kuanza upya. Baba, naomba kutembea upya katika jina la Yesu aliye hai. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ndoto zozote za mang'amng'amu, ndoto zozote za hofu, ndoto zozote za mashaka, ninazitengua, ninazikataa. Achia maisha yangu. Roho ya hofu toka ndani yangu, roho ya hofu toka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, umesema hujatupa roho ya hofu, bali umetupa roho ya ujasiri, roho ya upendo, roho ya furaha. Achilia hizo roho ndani yangu Bwana. Ninakataa uoga, ninakataa mashaka, ndoto zozote za mashaka, ndoto zote za uoga, toka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa namna yoyote, kama kuna ndoto yoyote ambayo imeshatokea kwenye maisha yangu ikanipa ndoa ya kiroho, ninaitengua leo, ninaitengua leo, ninaifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Achia damu yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, shindwa milele. Ninafuta viapo vya ndoa vya kiroho kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, shika tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, mashambulizi yoyote kupitia ndoto ambayo yalipanda mapando ya magonjwa katika mwili wangu, ewe mashambulizi, katika jina la Yesu wa Nazareti, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Kuna nguvu inatembea kwa ajili ya uponyaji. Ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo nguvu, inakupa uzima, inarejesha kilichoibiwa na adui. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Inasambaratisha mapando ya adui. Raho sekerebosha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shika kichwa chako paji la uso, sema Baba, kwa jina la Yesu, ndoto za watu waliokufa ambao zimekuwa zikijirudia katika maisha yangu, Baba, umesema hakuna uhusiano ya walio hai na ulimwengu waliokufa. Ninaomba asubuhi ya leo kupitia ibada hii, ndoto zozote za waliokufa ambao ni mapando ya adui juu yangu, ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Kila pandikizi ambayo limetolewa na watu waliokufa juu ya maisha yangu, ng'oka kwa jina la Yesu, shindwa milele katika jina la Yesu. Sema Baba, ninaomba ile ndoto ambayo naota na inanipeleka sehemu ambayo ninakwenda kila mara kwa ajili ya uharibifu, leo kwa jina la Yesu, ndoto za mitandao ya kuzimu, mtandao wa ndoto wa adui ambao unanipeleka kwenye mabaya, ninautengua leo. Kila adui ambaye amechukua nafasi anapeleka taarifa katika ulimwengu wa roho kinyume cha maisha yangu, ninafuta mtandao, ninafuta mtandao, ninafuta mtandao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, nena mema juu ya maisha yangu. Damu ya Yesu, nena mema juu ya ndoto zangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu Katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, wakati huu ninainua uzao wangu uliopo na ule unaokuja, ninautakasa kwa damu ya Yesu. Ninaamuru Bwana, kwa jina la Yesu, wakawe na ndoto njema, wakawe na ndoto njema. Nena nao Bwana, wabariki Bwana, wasaidie, ukaone kwa ndoto na maono. Pale ambapo kuna mabaya, Baba wasaidie kupitia maombi yangu haya, yale niliyoomba juu yangu, naomba yakawe juu yao katika jina la Yesu. Ukabariki kizazi changu kikawe kizazi cha wacha Mungu, watoto wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninatamka na kukiri kwamba mpango wowote wa shetani juu ya maisha yangu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Mikakati yoyote ulimwengu wa roho umeweka juu yangu, ninaifuta, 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 ninaifuta kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, matangazo yoyote ya shetani kinyume cha maisha yangu, ninaomba matangazo hayo futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema Mungu wangu na Baba yangu, wewe ni Mungu wa marejesho. Tazama Bwana, katika kutembea kwangu katika uso wa dunia, kuna uwezekano mkubwa adui ameniibia baraka nyingi, ndoto nyingi zimeibiwa. Leo katika jina la Yesu, kupitia ibada hii Bwana, kama kuna ndoto ulinipa na nikashindwa kuielewa na ikapotea, ninairejesha kwa moto katika jina la Yesu. Lolote ambalo Mungu ulitaka kunionya na nikawa nimeshindwa kuelewa, ninaomba Baba, kwa sababu ya ufahamu niliopata leo, ninaomba Bwana, rejesha maono hayo, rejesha ndoto hiyo, nisaidie kwa jina la Yesu. Ninaamuru chochote adui alichoiba, alichoficha, ambacho ni changu na ulimwengu wa roho ukakiiba kwangu, ninaamuru leo, rejea kwa moto, rejea kwa moto katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako. Wewe unajua nini unakihitaji. Umejifunza masomo haya. Ongea na Mungu wako kwa ajili yako ni binafsi. Mwambie baba yako juu ya ndoto yako. Mwambie Mungu kwa kile ambacho unataka Mungu akufanyie kupitia ibada hii. Katika jina la Yesu. Inua sauti yako, nena mbele za Bwana. Rabo zemekaria robosh. Rako Maria robo saba. Ekeria boshama karia robos. Rikabakari robosebe. Oh karia rabosha. Rako bakaria rabosebe. Ramo sekereba shindo robo.